Nyumbu kuna wanyama fulani wale kama design ya ng'ombe hivi. Wako kama ng'ombe ng'ombe kama nyati, sema wao wadogo wadogo. Nyumbu wale wote wanafuata direction hii. Mmoja akianza kupita kwenye njia ndo hapo hapo. Regardless kuna dangerous au kuna nini, wote watapita hapo hapo. Ndio maana mamba huwa anawala kirahisi au simba. Yaani mshabiki wa Yanga akimsikia Ally Kamwe kazungumza kitu kiwe kizuri kiwe kibaya, wao watakizungumza hicho hicho. Ndio maana Yanga mimi nawaita na manyumbu, kwa sababu manyumbu huwa wanafuata slogan moja tu.
Dhulumiana huko kwenye masuala yao ya kimikataba. Sasa una neno gani la kutoa? Manake yeye anadai, anasema hata asipocheza mpira misimu minne ana hela za kuishi. Kwa hiyo unaona mentality za wachezaji wetu wazawa. Wakiambiwa kwamba wazawa hawana mentality za kutoka nje, huwezi kumkuta Stephane Aziz Ki akiongea mambo kama, huwezi kumkuta Uwa akiongea mambo kama haya. Wewe una comment gani juu ya situation yake yote hiyo?
Wachezaji wa Tanzania sio waelewa na wasijui sheria na kanuni. Umeelewa? Israel Mwenda, kuna msemo mmoja unasema mkataa pema pabaya panamwita. Kwa sababu Simba yule hakufukuzwa. Simba kaomba mwenyewe kuondoka. Umeelewa? Kaomba mwenyewe kufanya nini? Kuondoka. Watu wakamuondoa akamleta Kevin Kijili. Kwa hiyo kile yule yani kakwepa maji ameenda kukanyaga mkojo, au kakwepa mkojo ameenda kukanyaga mavi. Ndio kilichomkuta Israel Mwenda. Huku amemkimbia Shomari Kapombe. Na visingizio kibao, si Shomari ananiroga, si anafanya nini. Lakini kikubwa yeye mwenyewe kashindwa kuonyesha kuipambania namba na Shomari Kapombe. Kaenda Singida, Singida yenyewe kule kuna Kofi. Kuna Sambore Kofi anatoka Ghana, anacheza namba 2 vizuri tu. Yaani ni backup nzuri sana kama tungempata kwa Shomari Kapombe, ni mzuri. Yaani unavyomuona Shomari na ule Kofi hawatofautiani. Anajua kukaba, anajua kushambulia na akiingia kwenye box ana maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo na kule na kwa alikoenda kule, ameenda kukutana na kisiki kile kile. Kwa hiyo anatafuta sababu, lakini mimi ninachomwasa akae atulie, apambanie namba. Ili swala la kuidai timu yako ni vitu vya kawaida. Wanadai wachezaji wakubwa huko ma professional, itakuwa yeye. Kina Chama walikuwa wanadai. Umeelewa? Katika milioni 200 amepewa 140, imebakia 60. Hata kucheza hujaanza, unaanzaje kudai kabla hata kucheza hujaanza? Nenda kacheze, cheza huku unadai haki zako. Dai haki ukiwa katika field of work. Lakini yeye ana mambo yake mengine behind the scene. Kwa hiyo mimi namuona anajipoteza. Umeelewa? Yaani anajipoteza na anaelekea kwenye mwelekeo mbaya. Na tajiri atosheki na hela. Kama ingekuwa mtu unatosheka na hela, basi Bakhresa angetosheka na hela. Bakhresa ana mihela chungu mzima, lakini mpaka leo anauza ice cream. Umeelewa? Anauza ice cream. Anauza ice cream, anauza nini? Anauza vitu vya aina mbalimbali. Ingekuwa kutosheka na hela, angetosheka na hela nani? Bakhresa. Mo angetosheka na hela, naye vile vile angesingefanya biashara ndogo ndogo hizi. Mo mpaka leo hii anatoa mikopo. Umeelewa? Anauza majuisi, anauza maji. Sasa hawa si mabilionea, mbona hawatosheki? Wewe umepata milioni 140 tu unasema una hela ya kutosha, unaweza ukakaa miaka 4 bila nini? Bila kufanya kazi. Akili yake haiko sawa.
Ndio watu wanasema mentality za wachezaji wazawa ni ya uso.
Haziko vizuri, yani kuanzia mawakala mpaka wachezaji wenyewe. Wachezaji sio waelewa na mawakala waliokuwa nao sio bora. Hata management zao zinazowafanya nini? Zinazowa manage zinakuwa ziko vizuri. Huwezi mchezaji professional ukamsikia anaongea vitu kama hivi.
Sasa GB, tukiangalia kwenye hizi mechi tatu ambazo amecheza Simba pamoja na kirafiki, inaonekana mashabiki wanaingia kwa wingi sana. Ila majuzi unaulizwa uwanjani ukasema kwamba mashabiki wa timu nyingine ile wenyewe kuja wanakaa nje, wanakuwa wanasubiri mpaka wamuone engineer huyo kwa ajili ya kuwasema. Na ukweli juu ya hilo au unawatania tu?
Haina ukweli, kwani utani? Kwani sisi kwa mwananchi wamekaa nje? Tiketi huku zimetangazwa sold out. Kule tiketi zilikuwa zinaendelea kuuzwa uwanja wa Taifa siku ya mechi. Wengine walikuwa wamekaa pembeni. Baada ya mageti kufunguliwa ndo wakaanza kukimbia, wanaingia wapi? Uwanjani. Wewe jiulize, timu inaongoza kwa kuvunja mageti ni timu gani?
Yanga. Yanga, Yanga.
Umeelewa? Kwa nini wavunje? Wewe una tiketi unaendaje kuvunja geti? Maana yake kuna watu ambao hawana tiketi ndio wanaosababisha zile vurugu za kuvunja mageti. Wewe una tiketi yako, panga foleni, nenda kaingie, kapanchi kaingie. Ukiona watu wanavunja mageti, maana yake wao ndio wanaongoza kwa kuvunja nini? Kwa kuingia uwanjani bure. Na sasa nikuulize, msimu huu takwimu zinaonyesha Yanga ndio wameingia wengi uwanjani, si ndio? Simba wameingia wachache, si ndio? Anayeongoza kwa pesa Simba ndio anaingiza pesa nyingi kuliko nani? Sasa kwa nini?
Watu wanapenda story.
Kwani zile pesa zinatokana na nini? Si watu, gate collection.
Tiketi watu wanaponunua.
Sasa kama Simba kapata hela nyingi, aidha mambo mawili, aidha wametuongopea TFF. Simba kapata hela nyingi, yeye ndo alofanya nini? Aloingiza watu wengi.
Kama walimfeva Yanga kwamba ndo kaingiza watu wengi, kwa nini sasa hela nyingi achukue Simba, atengeneze Simba? Maana yake basi jibu linapatikana, Yanga ni watu wa bure. Na viingilio vile vile ni kila siku 5,000 tunaviona.
Wazoa vitonga.
Na mfano mzuri wewe, si zimechezwa mechi Chamazi hapo. Mechi na Vital'O ya kimataifa ile. Uwanja ulijaa ule wa Chamazi.
Hapana.
Watu 8,000, uwanja bado ulikuwa hujajaa mweupe. Na kiingilio ni kidogo 5,000. Twende mechi za Simba za ligi. Mpaka ile mechi ya kirafiki. Kiingilio kule shilingi ngapi?
Kwa
Mechi ya kwanza na Tabora ilikuwa 10,000 kwa 15,000.
10,000 15.
Uwanja ulitosha.
Haukutosha.
Watu wengine walizuiliwa kuingia.
Watu walikuwa nje
Mechi ya pili na Fountain Gate kiingilio 10,000 kwa 20,000.
na Fountain Gate
Uwanja haukutosha. Mechi ya tatu na Hilal Omdurman uwanja umejaa. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake kiwanja cha Azam na cha nini? Cha KMC vinafanana kwenye capacity wote 8,000 8,000. Si ndio? Hichi huku ukiona watu huku wamejaa 8,000, maana yake huku kuna watu 16,000. Kwa sababu ni 10,000 kule 5,000. Kwa hiyo 10,000 ukigawanya kwa mbili unapata wangapi?
5.
Umeelewa? Kwa hiyo mapato ya Simba huku ni mara mbili na mapato ya nani? Ya Young Africans. Kwa hiyo Yanga sio watu wa mpira, wanapenda sana bure. Wakifika uwanjani huwa wanakaga pembeni, wanasikilizia gari ya GSM inafika saa ngapi ili engineer atoe go ahead. Na kweli unashangaa mageti yanafunguliwa, watu wanaingia bure. Kwa hiyo hii ilikuwa custom, sasa hivi ishakuwa kacha kwao. Na ndio maana hawaendi wapi? Uwanjani. Na ndio maana tunasema sisi hatumuhitaji mtu atupigie hamasa kuhusu swala la uwanjani. Uwanjani sisi panga tarehe ya mechi, tuambie tarehe ya mechi lini. Sisi tunakuja uwanjani, ndio watu wa Simba tulivyo. Sasa hivi watu wa Simba wanalalamika kiingilio kidogo. Huwezi ukaona wachezaji wa Simba wakubwa kwa kutumia 10,000.
Kwa nini unaita mashabiki wa Yanga manyumbu? Kwa nini?
Nyumbu kuna wanyama fulani wale kama design ya ng'ombe hivi. Wako kama ng'ombe kama nyati, sema wao wadogo wadogo. Nyumbu wale wote wanafuata direction hii. Mmoja akianza kupita kwenye njia ndo hapo hapo. Regardless kuna dangerous au kuna nini, wote watapita hapo hapo. Ndio maana mamba huwa anawala kirahisi au simba. Anaacha wanapita, anamchukua wa mwisho anamla. Hawabadilishi njia hata waone kuna hatari, watapita hapo, watalazimisha wapite hapo hapo. Ndio manyumbu walivyo. Ndio maana Yanga mimi nawaita na manyumbu kwa sababu manyumbu huwa wanafuata slogan moja tu. Yaani mshabiki wa Yanga akimsikia Ally Kamwe kazungumza kitu kiwe kizuri kiwe kibaya, wao watakizungumza hicho hicho. Wakikwambia Yanga msimu huu tutaenda fainali, basi wote watakwambia Yanga inaenda fainali. Wakikwambia, yani ndo walivyo. Wakiambiwa Simba mbovu, basi wote watang'ang'ania Simba mbovu, huku Simba anashinda mechi zake kila kukicha.
Sasa tukirudi kwa rafiki yako mwalimu wa Yanga, inasemekana yeye ndo mkuu wa mashabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja. Anasema anataka kuwarudisha Mzee Saidi pamoja na Mchome kwenye grupu, ila tunataka kuona maoni yako juu, manake inaonekana wamewachomoa Mzee Saidi pamoja na Mchome kwenye grupu lenu la mashabiki kwa pamoja, kwa sababu ya mashabiki wa Simba wanawakataa wale. Ni kweli hiyo?
Mwalimu kwanza sio kiongozi wa mashabiki wote wa Simba na Yanga, labda awe kiongozi wa mashabiki wa Yanga. Hana elimu ya kutuongoza watu mashabiki wa Simba. Umeelewa? Hana elimu ya kutuongoza mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tuna elimu kubwa. Alafu hata ukiangalia performance ya hamasa, mtu wa Yanga hawezi kumuongoza mtu wa Simba. Yeye alitakiwa awaongoze wenzie, awashawishi waende uwanjani.
Ambao ndo manyumbu wao.
Mechi yao manyumbu. Sasa wewe nyumbu anaweza akamuongoza Simba kweli? Umeelewa? Nakupa mechi ya Medeama hiyo. Kama mwalimu yeye ni mwongeaji mzuri katika usemaji, ni mtu mzuri kwenye usemaji, angewashawishi wenzie, angewafanyia hamasa wenzie. Mechi na Medeama kiingilio bure, na wameshindwa kukomvisiana wenyewe kwa wenyewe kwenda kuujaza uwanja. Lakini Simba huko pamoja misimu mitatu tumepotea, lakini bado tunahamasishana, tunaenda uwanjani. Kwa hiyo kama kiongozi wa wasemaji wote anatakiwa atoke Simba, sio Yanga.